Yes, hii ni exclusive interview na watumishi wa Mungu The Truth Band. Naweza nikasema kwamba ujio wao kwenye muziki wa Injili na huduma kwa ujumla hapa mkoani Arusha ndiyo ambayo imenifanya leo niweze kupiga hatua zangu taratibu hadi hapa maeneo ya Ngulelo mkoani Arusha. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakwenda kuvizungumza. Niko na mwenyekiti wa band, lakini pia niko na watumishi wengine ambao wapo ndani ya band. Kubwa zaidi ni kuhusiana na huduma ambayo wanaifanya. Kwa hivyo karibu sana kuweza kufuatilia mahojiano haya. Tutakuwa na sehemu mbili, tutakuwa na sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili. Kaka, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Uko vizuri?
Niko safi kabisa, Mungu ni mwema.
Oh yes. Natamani kufahamu kwanza The Truth Band ni wakina nani?
The Truth Band ni wateule wa Mungu waliochaguliwa kwa ajili ya kuipeleka gospel katika viwango ambavyo Mungu anavitamani viwepo kuwepo.
Yeah.
Kuna wakati mwingine tunatamani tuione injili ya gospel ifikie mahali iwe nayo ime take over.
Oh yeah.
Yeah, iwe karibia kila mahali. Sasa hivi ukiangalia ni kwamba tuko kwenye competition kubwa sana. Ukiangalia gospel ni kama inasauliwa vile.
Yes.
Japo hatusemi kwamba watu hawafanyi, wanafanya, lakini ukiangalia kwamba ukihesabu hits za gospel zinakuwa chache sana kuliko ni hits zingine tunazozifahamu.
Yeah.
Yeah.
Ni kama kuna sehemu tunaachwa hivi.
Ni kama kuna sehemu tunaachwa, kitu ambacho tumefanya The Truth Band tuje kwa speed hiyo, turudishe nafasi, gospel irudi kwenye nafasi, ifikie mahali tusiachwe.
Oh yeah.
Nafikiri kama unakumbuka kipindi cha kina Rose Muhando, kipindi kile, japo mpaka sasa hivi wanafanya, lakini kipindi kile walikuwa wameng'ang'ana na gospel sana, na ukiangalia walikuwa wanafanya vizuri sana.
Yes.
Ilifikia mahali hata ukipita bar kuta nyimbo zinapigwa, kwa sababu ilikuwa no way.
Zinapigwa, yes.
Gospel ilikuwa iko juu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, The Truth Band inajumuisha ni kundi la watu wangapi?
Yeah, kwa kweli hilo ni swali ambalo tunalipata karibia kila mara sana, lakini tunakuwa honest kulizungumzia hili swali na tunalizungumza kwa uwazi sana.
Oh yeah. Yes.
The Truth Band kama tunavyoonekana tupogo watatu tu.
Watatu.
Wengine wengi wanaokuja ni kwa ajili ya kututengenezea mziki, tunasema wapigaji na wengine ambao tulijaribu sana kutengeneza muunganiko ambao utakuwa labda watu wengi, lakini haikuwa kusudi la Mungu, kwa sababu kila tukipambana hicho lazima itokee sababu ya sisi ya wengine kutoka, na wakitoka tunabaki watatu kama jinsi tulivyokuwa tumeanza.
Okay.
Hii timu unavyoiona ndo timu ambayo tulianza, ndo timu ambayo ilikuwa ina invite wengine na wakaribisha, lakini ndo timu ambayo iliyobaki. Wengine wanakuja, tunafanya vitu, tukifikia hatua ya kuonesha mbele za jamii, unakuta wengi hawapo, wanaanza kujitoa.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa hii ndio unavyoiona The Truth Band ambayo Mungu ameikubali iweze kuwako.
Okay. Tuna move kwa namna gani?
Kwa kweli kundi unavyoliona hili ni la majukumu juu ya majukumu.
Okay.
Yeah, kuna viongozi juu ya viongozi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia hapa ni uongozi uliokamilika ambao kila mmoja anafahamu sekta yake.
Yes, yes.
Kwa mfano kama mimi ni mwenyekiti ambaye nina ratibu mipango yote ya bendi kuhusu labda wapi tunakwenda, nyimbo gani tunaimba, mazoezi yetu yaweje, maandalizi ya nyimbo mpya, jinsi tunavyofanya, mimi ndo nahusika sana huko.
Oh yeah. Nilitamani tu kufahamu madam hapa na dada pengine wamekuwepo kwenye kundi kwa muda gani labda.
Yes. Of course tumetofautiana vipindi lakini hatujaachana sana.
Okay.
Mimi na madam tuna kipindi sawa tangu mwanzo kabisa mavumbini.
Oh yeah.
Tumeanza pamoja. Hiyo story ni kubwa.
Okay.
Lakini tuna mwenzetu ambaye ni binti yetu, tunaweza kusema hivyo.
Yes.
Yeye alijoin na sisi mwaka wa 3 baada ya bendi kuwako, na tukakuwepo naye, na ndo mtu ambaye tangu tulivyojoin pamoja hatukuwahi kuachana, tulishikamana mpaka leo.
Okay. Nice.
Tungeanza kuhesabu watu ambao tulikuwa nao mpaka sasa hivi, labda tungekuwa tuna watu zaidi hata 20 kwenye bendi. Ni zaidi ya 20 tukisema hichi ni kweli kabisa, kwa sababu nafikiri kama unafahamu kanisa lolote linapokuwa lina praise na worship huwa wanakuwaga watu wengi sana, na huwa tunafanya hivyo kweli, lakini Nafikiri mentality za watu wengi wapi tunapokwenda zilikuwa ni ziko chini.
Yeah. Wengi wengi sana. Oh yeah.
Hatuwezi kusema kwamba ni different understanding. Unajua hata ukiwa shuleni kwamba ili watu watembee pamoja ni lazima wafanane malengo.
Sahihi.
Wafanane malengo. Malengo yanapokuwa yametofautiana ndipo basi na njia zinatofautiana. Kwa hiyo tulikuwa wengi lakini tumepungua kulingana na malengo ambayo tunayatazamia mbeleni. Watu wakiangalia ni makubwa sana, saa ingine mpaka si yenyewe yanatutisha. Lakini tunajua tunayafikia hayo malengo ambayo kwa mwingine ukimwambia anahisi ni kama story tu, kwamba never happen.
Oh yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba imeanza happen.
Yeah. Truth Band so far ina miaka mingapi kwenye utumishi na huduma ambayo mnaifanya?
The Truth Band now miaka 10.
Wow.
Yeah, miaka 10 sasa. Kwa tuna miaka 3 ambayo tulikuwa nayo tukifanya bendi, lakini ilikuwa hatuko tuna focus, lakini ilikuwa ndogo sana kulingana na kwamba wakati ule. Kutoka hapo tukaingia mwaka mwingine, mwaka wa 4 tukaanza kuletwa na Mungu, na ni story ndefu sana. Mimi ni mwenyekiti, huwa tuna kipindi cha maombi ambacho tumekipa kwa jina la Muda Mzuri.
Oh yeah.
Muda Mzuri ndio jina, Muda Mzuri ambacho hicho nilianza kusemeshwa mimi kwamba kwa hii mnapoelekea inabidi uwe una kipindi ambacho kitakuchukua kuizunguka Biblia nzima.
Muda mzuri. Wow. Wow.
Sio kurasa kwa, yani sio unaruka peji kwamba nitaenda Mathayo, nikitoka Mathayo nitarudi Mwanzo, nitaenda, lakini uanzie Mwanzo mpaka Ufunuo.
Yes.
Uchimbe maagizo kule. Na hiyo niliipata siku moja niliposoma andiko lilosema kwamba watu wawili walijenga nyumba. Mmoja alichimba sana akaweka msingi, lakini mwingine alijenga juu ya mchanga. Nafikiri unaipata hiyo story.
Naipata story, yes.
Kwa hiyo akawa anazungumza sema kwamba mvua ilipokuja zote zilifatwa na mafuriko, lakini ile ambayo ilianguka ni ile ambayo ilikuwa juu ya mchanga.
Juu ya mchanga.
Nikaanza kufikiri kwa nini ile iliyochimbwa sana mpaka mwamba ukakutanika, wakaanzia kujengea pale, ilibaki kuwa imara. Afu sehemu nyingine nasema mjue sana Mungu. Nikaanza kuconnect, nikajua okay, ili kufanya kitu chako ikawa kizuri, tafuta kumjua sana Mungu, chimba sana mambo yake, nenda sana katika msingi wake, atakuonyesha.
Oh. Mungu, yes. Yes. Wewe na madam mmesema nyinyi ndio mko pamoja toka chini kabisa mwanzo.
Yes. Yeah.
Tungetamani kujua uhusiano wako wewe pamoja na madam mpaka leo kwa takriban miaka 10 hii mko karibu.
Uhusiano wetu ulianza tangu shule.
Oh yeah. Wow.
Tangu shule, kipindi tunasoma elimu ya sekondari. Mwenzangu mimi niko mbele kidogo, yeye yuko madarasa ya chini.
Ndio.
Tukapoteana, tukakutana tena mpaka kanisa moja, tukakutana tena kanisa moja, tukaanza kuhama makanisa lakini katika uchumba.
Wow.
Yeah. Tunashauriana pamoja kwamba tutoke hapa twende hapa, tunasikilizana. Yeye anakuwepo katika praise, mimi nakuwa mwalimu wake, na tunakuwa mwalimu, anakuwa mwalimu mimi na kikundi kizima, lakini tunafahamu wapi tunaenda. That's why tukafanikiwa kubariki ndoa yetu, tukawa rasmi tena katika mahusiano, japo sijaizungumzia tulianziaje mahusiano, lakini nafikiri tulijikuta tunapendana.
Yes, yes, yes.
Upendo kweli hauna saa ya kuanza, lakini huwa una muda ambao umepangwa. Tulivyozidi kuwa pamoja, tulizidi kuzoeana, tuliona mioyo inaendana, malengo yanafanana, tufanye kitu kimoja, tuendelee mbele.
Oh yeah.
Licha tu ya kuwa tuko kwenye huduma, ni mke na mume, na Mungu ametubariki mabinti wawili.
Wow. Wow.
Mungu akaona tuongezee tena na binti watatu.
Najua mnafanya vitu vingi nje ya uimbaji, lakini kwa upande wa uimbaji unaweza ukatueleza malengo yenu nyinyi The Truth Band katika kuendelea kusambaza Injili na kuwakomboa wale ambao wamekuwa na uhitaji.
Malengo yetu na maono yetu ambayo tunayo ni kwamba kwenye uimbaji wetu Mungu atufanikishe nyimbo ambazo tunaziimba au ujumbe ambao uko ndani ya wimbo ukawafikie watu, ukawainue kwa namna moja ama nyingine. Kuna ambao unakuta wamekata tamaa, wengine wanashindwa kuendelea, lakini watakaposikia nyimbo zetu wakainuke, wakasimame tena Na kuendelea mbele na safari, kwamba Mungu yupo kwa kila jambo, kwa kila namna unapomuomba, unapomshirikisha mambo yako, anafanya, anatenda na anakuinua na kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Yes. Amen. Na ni jambo ambalo linawezekana.
Ndiyo lipo. Maana hata sisi wenyewe ni mashuhuda katika nyimbo ambazo tunaziimba, hata nasi tu sehemu ya nyimbo hizo. Maana ukiangalia kama hii Uliniamsha Mapema, tuna safari ya maisha ambayo tulianzia chini, hatukuanzia hapa tulipo mpaka tumefikia hatua tumerekodi, tumesikika kwenye redio. Hatukuanzia hapo tulipo, tulianzia chini kabisa, yani chini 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 kabisa. Tuna story ndefu ukirudi nyuma, na mpaka hapa tulipofika tukatoa wimbo Uliniamsha Mapema. Tuna changamoto ambazo tulipitia, lakini yote katika yote Mungu alitushika mkono, hakutuacha, ametuinua na nadhani atazidi kutuinua viwango kwa viwango. Kwa hiyo naomba tu watu wanaposikia nyimbo zetu wasapoti kuzisikiliza, wajue nini ambacho kiko ndani ya ule wimbo, watainuka, watanyanyuka na safari itaendelea pia.
Amen. Dada, uko sawa?
Ndio.
Uko vizuri?
Ndio, sijui.
Mimi niko sawa. Tuambie majina yako na uhusiano wako wewe na The Truth Band kwa ufupi sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rose Jackson.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Hawa watu nakosa namna ya kuelezea kwa sababu wamekuwa sehemu kubwa, yani katika 100% basi wao wamechukua 80, hizo zingine tunamwachia Mungu, labda na mazingira ambayo sikukutana nao.
Unaona nini kutoka ndani ya The Truth Band kwenda kwa vijana wengine walioko maeneo tofauti tofauti ulimwenguni?
Kwanza The Truth Band tunaongozwa na nguvu ya Mungu. Simaanishi kwamba wengine labda waongozwi, wanaongozwa, lakini kuna ile kusikia sauti ya Mungu inasema nini kuhusu huduma.
Okay.
Yeah.
Sawa, let's back kwa mwenyekiti. Maono ya The Truth Band ni yapi? Pengine unaweza kutuelezea.
Ya, maono tulionao ni makubwa sana, lakini maono tulionao ni kwamba kuhakikisha kwamba tunatengeneza atmosphere ya gospel dunia nzima, kwamba ifikie mahali iwe watu wamrudie Mungu, kwa sababu ukiangalia kwa kila kipindi mtu anaponyanyuliwa ni kwa kusudi fulani. Sio kwamba wengine hawafanyi hivyo vitu, lakini Mungu huwa anainua kitu kwa kusudi fulani. Na sisi tunafahamu kwamba Mungu ametunyanyua The Truth Band kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kupitia uimbaji ambao tunakwenda kuimba, vijana wengi wakabadilike, na pia wengi wakabadilishe mtazamo wao juu ya Mungu anayemtumikia. Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanafanya huduma ya uimbaji lakini wasijue sana kusudio lao, wakahisi kama tunakwenda kujifurahisha, au mwingine akahisi kwamba tunakwenda kujulikana, kuwa maarufu sana na nini, lakini umaarufu upo na kufurahi kuwa kupo, lakini kusudio kubwa ni kuwakusanya watu kwa Kristo.
Ni sehemu gani ambapo muziki wa Injili nyinyi mnaona umepoteza nguvu na mnatamani kuja kurudisha hiyo nguvu kwa msaada wa Mungu?
Tumeona Injili ikiwa imejeruhiwa sana, kwa sababu unakuta mwimbaji ni wa gospel, lakini namna anavyoonekana mbele ya jamii hana tofauti na ambaye anafanya secular. Na imefikia mahali tunakuwa tunawekwa kwenye kapu moja sasa, tunachanganywa kwa sababu hajulikani yupi yuko karibu na Mungu na yupi ambaye yupo mbali na Mungu. Sisi watu wa gospel takiwa tuwe barua ya kuwavuta wengine, kwa sababu ninapokuwa nafanana na Goliati siwezi kupigana naye, lakini nitakiwa niwe tofauti na Goliati niweze kupigana naye.
Baada ya miaka 10 ama miaka 10 ya huduma, sasa hivi ndio tunaingia sasa kwenye platforms mbalimbali. Ni kama wakati huu ndio Mungu alikuwa ameupanga. Jambo la kuzungumza kwa wakazi wa Arusha kuhusu ujio wenu nyinyi kama The Truth Band.
Yes, wakae tayari. Arusha yote, nafikiri Tanzania na mikoa yote, nafikiri Afrika, dunia yote kwa ujumla iweze kukaa tayari kwa ajili ya kutupokea kwa ujio mwingine. Sisi tukifanya kwamba tutahakikisha tutasimama katika nafasi yetu, iliyobaki ni Mungu anaishughulikia yeye. Na tunatamani sana tunapokuwa tunafanya hichi kitu mbeleni tuweze kuwarudisha watu katika ile njia sahihi. Nasi tuwatoe wasiwasi kwamba Arusha tumefika na The Truth Band inatoka kwa mtazamo mwingine sana. Na Mungu ametubariki kuwa na staili zote za uimbaji ambazo ndani yake zina Roho Mtakatifu.
Madam, nikirudi kwako, kiu yenu hasa The Truth Band ni ipi?
Kiu yetu sana kubwa Ni kutoa kile ambacho Mungu ametupa ili watu wajue kwamba kuna The Truth Band ambayo ipo Arusha, ni waimbaji wazuri, wana nyimbo nzuri ambazo tumebarikiwa mwalimu ambaye anatunga yeye mwenyewe na pia kutufundisha sisi namna ya kuimba, namna watu watakavyopokea ule ujumbe kutoka kwa mwalimu.
Kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwa The Truth Band baada ya Uliniamsha Mapema? Project gani ambazo zinakuja?
Zipo nyingi sana. Tulisema kwamba Mungu ametubariki kufanya staili zote ambazo ndani yake zina nguvu ya Mungu.
Yes.
Sasa hivi tunakuja na Sebene, ambayo ndo jina limezoeleka, nyimbo za namna hiyo inaitwa Sebene.
Oh yeah. Ndio.
Yeah. Lakini sisi tumekuja nayo kitofauti sana, ambayo ndani yake mtu akisikiliza anasikia na kuomba pia. Unajua ni ngumu sana kusifu na kuomba.
Na kuomba hapo hapo.
Lakini hii inakuwa ya kitofauti.
Oh yeah.
Hii unakuwa mtu unasifu afu ndani yake unaomba. Sababu mashairi yanasema kwamba nimekuja kwako Bwana, natamani tuongee.
Unaomba.
Kwa neno lako umebadili hali zote.
Yes.
Kama machozi ulifuta na nimeona. Na wewe ni ufufuo na uzima, ulitenda kwa Martha na kwangu unatenda.
Wow. Nice. Sebene ambayo unasikiliza, unacheza, lakini pia unaweza kuomba. Umekuwa sehemu ya uandalizi wa nyimbo za The Truth Band. Uliniamsha Mapema na hii Sebene ambayo inakuja pamoja na project nyingine ambazo bado hamjazizungumza. Utofauti wa The Truth Band, sitaki kusema na watu wengine, lakini kitu ambacho wewe unaona ni cha tofauti wakati wa uandaaji wa nyimbo zenu ni kipi?
Kwanza nyimbo zetu lazima zije na ujumbe.
Yeah.
Yaani lazima ibebe uhalisia wa mtu Biblia. Lakini sio mwalimu anatuambia hii inatoka sehemu fulani kwenye Biblia. Japokuwa wanafunzi tunakuwa kidogo unakuta hauko serious kama mwalimu, lakini anatubeba hivyo hivyo na tunamuelewa sasa.
Yeah. Tukiwa tunamalizia, kuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Kwa ufupi sana kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi kuhusiana na kupokea huduma ambayo mnaifanya.
Nafikiri ingia ndani wafahamu watu kiundani zaidi. Biblia inasema Isaya 53, alikuja anasema kwamba alichubuliwa makosa yetu, nani aliyesadiki neno lililoletwa? Alikuja, alikuwa wa kawaida sana Yesu, lakini ndani yake kulikuwa kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini kwamba The Truth Band ndani yetu kuna kitu kikubwa sana.
Amen. Madam, neno la mwisho kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi ama amekutana na interview hii, una kitu gani ambacho ungetamani kumwambia?
Ningetamani kumwambia kwamba asikilize nyimbo zetu na atilie maanani nini ambacho kipo ndani au ujumbe ambao upo ndani ya nyimbo zetu sana sana. Na pia kama kuna mtu ambaye amekata tamaa, akisikiliza nyimbo zetu, akija akisikiliza ya kwanza, kuna hii ya pili ambayo ipo jikoni, na sio hizo tu, zipo nyingi nyingi nyingi.
Yes.
Anaweza akafanikiwa kupitia nyimbo hizo, anaweza akainuka kama alikuwa amekata tamaa na kuendelea na safari. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kupambana kama unapambana, endelea kama ni mtu ambaye uko karibu na Mungu, usikate tamaa. Saa nyingine unaweza ukapitia majaribu, ni kipimo cha imani yako ili kuweza kusogea au kunyanyuka kutoka pale. Kwa hiyo nyimbo zetu zimebeba ujumbe. Kuna ujumbe mzito sana ambao ukiona, ukisikiliza, ukifuatilia, kuna mahali unaweza ukakuvusha ukakupeleka.
Amen. Madam, neno la mwisho la kuzungumza na vijana wenzako, mabinti wenzako kwa ujumla.
Wamsikilize Mungu, kwa maana Mungu anamtumia mtu yoyote yule kuja kukuelekeza jambo.
Okay.
Ndio.
Exclusive interview na ndugu zangu The Truth Band. Naamini umebarikiwa. Hii ni sehemu ya kwanza. Hii ni Injilika. Sisi ni wanajeshi ambao tumeamua kusimama mstari wa mbele kupigana vita dhidi ya muovu shetani. Karibu sana uweze kujiunga na sisi kupitia Injilika, lakini pia kupitia Kiteule TV. Mimi naitwa Tenson Paul. Asante, Mungu akubariki sana sana sana. Hadi wakati mwingine.